Hapa sasa ndo pale tulipoishia. Huyu hapa amesubiri sana. Akasema ndogo zake. Ghafla akasikia kelele kwamba haikuhusu, niachie. Do. Huku ndani bana wamezozana. Unaona eh? Imefikia hatua sasa yule ambaye anaitwa Seoni kamshikia kisu Gengho. Akama Sunai. Binti wigi tayari limeshamtoka, yupo kichwa wazi.
여기 왜 온 거야?
Wewe kwa nini uko hapa? Siona.
왜 온 거냐고.
Kwa nini uko hapa na kuuliza wewe?
오지 않기로 약속했잖아.
Uliniahidi kama usingeweza kuja.
약속을 안 지키는 거야.
Kwa nini hujatimiza ahadi yako sasa wewe?
사람 비참하게 만드네.
Unanikera, unanitia huzuni. Do, kashachafukwa, yupo na kisu. Kinachomsumbua ni wivu. Hajapenda hii surprise ambayo Gengho ameandaa. Sasa kamnyoshia bibia kisu. Yupo kichwa wazi, wigi limemtoka. Anasema maisha yangu yaliharibika, yote ni kwa sababu yako wewe bwege. Nimeharibulia maisha yangu, yote ni kwa sababu yako. Alo, sasa nenda kumchoma. Ghafla mwamba aliingilia kati. Jamaa alichomwa yeye. Alo. Anaamua kumsaidia mtu ampendaye. Sasa huyu hajakusudia. Lengo ilikuwa ni kumchoma kisu ambaye anaitwa Sunhai. Na hapa ndo pale tulipoishia na ndo pia tulipoanzia katika sehemu ya kwanza, ni sehemu ya 6. Wanaita PFF, yani Perfect Family ama Daughter and Family. Sasa ni balaa, binti amenusurika, lakini hali ni tete kwa mwamba ambaye anaitwa Gengho. Kulikoni? Jamaa chini, yaani kisu chenyewe ni kikubwa, ni bonge la mkisu nakwambia, mwamba chini. Sasa hii ni murder case. Hii ni kesi ya mauaji. Kama mtu akifia hapa kwamba inaenda kuwa kesi ya mauaji. Lakini mpaka sasa pia ni kesi ya mauaji. Huyu kisu kilimdondoka namna hiyo, akiwa amini alichokifanya, akiwa amezubaa kwamba amefanya nini. Alo, aliyemdhuru Gengho ni ambaye anaitwa Sayoni. Japo baadaye tuliona binti hapa alibeba msalaba na kusema kwamba yeye ndo ambaye alikuwa amemuua Gengho, lakini aliyemuua Gengho ama kumdhuru Gengho alikuwa ni ambaye anaitwa Sioni, na hata baadaye ni kwamba Sioni alikimbia. Yaani Sioni alikimbia. Sasa angewezaje kubaki hapa? Wewe ungebakije? Tayari ushafanya kitu kama hichi hapa. Binti yule amekacha. Huyu akicheka madamu tu hapo chini namna hiyo, hapo sakafuni. Sasa ni noma. Vipi kuhusu wazazi wake na Gengho? Wazazi ambao muda mwingi hawashindagi nyumbani, na wazazi wake ni watu wa kusafiri safiri, na kwa bahati mbaya ile tukio linatokea ikiwa ni kwamba wazazi wake hawapo nyumbani. Yule alikimbia ambaye anaitwa Sioni. Kwa hiyo huyu akajikuta amebaki peke yake, na kilichotokea baadaye aliamua kutoka pale. Damu zilikuwa zimemtapakaa, amechafuka damu namna hiyo. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini aliamua kubeba msalaba mwenzake na kusema kwamba ndio ambaye alimuua Gengho? Sababu alibeba msalaba, kwa nini aliamua kufanya hivyo? Kujitupia msalaba. Tutafahamu kwamba nini kilichomsibu, kwa sababu aliyefanya tukio ni mwingine wala sio yeye. Sasa alijikongoja moja kwa moja mpaka nyumbani, kwa sababu kwao si mbali sana na kule kwa kina Gengho. Sasa ili ufungue mlango lazima uandike password hapa. Tuliona kabisa binti alivyokuwa anatetemeka, akawa anakosea kosea kuandika namba hizi. Mama wakati yuko ndani anaandaa msosi, akiwa anaamini kwamba jioni pia atakuja mgeni yule, bibi yule ambaye anaitwa Sioni. Sayoni yule. Binti kila akiandika namba anakosea, anatetemeka. No.
Mama yuko jikoni, binti kila saa anafungua, anakosea. Ti ti ti. Sasa mlango umefunguka. Sunhai, ni wewe? Binti anarudi, viatu vikiwa na rangi nyekundu. Ni damu, damu tu, damu kama damu.
엄마. 엄마 주방.
Mama, mama yako niko jikoni, nenda kanawe mikono kipenzi.
얼른 손 씻.
Alimuita kwa sauti ambayo sio kawaida, kwa sauti ya huzuni, mama. Na mama hajazoea kuitwa katika sauti hii. Mama anaitwa kwa polepole sana, anaitwa kihali kwa hali ya huzuni huzuni. Ndipo anaposhtuka kwa kumwona bintie, bintie ambaye ni mlezi tu, si mtoto kumzaa. Akamwambia, wewe kulikoni wewe mtoto, tatizo ni nini? Huyu anasema, mama
제가
mie
사람을 죽였어요.
nimeua mtu bana, huko nilipotokea nimeua,
제가 경,
nimemuua Gingho, nimemuua Gingho. Alisema hivyo kwamba nimemuua Park Gingho, na kitu ambacho mama hakuamini. Sio kweli, na binti yake aweza kufanya hivyo. Ni kweli kama binti kaamua kujitupia msala, lakini kwa nini amekubali kujitupia msala? Kwa sababu alifanya tukio ni mwingine. Mama akamwambia, hapana, haiwezekani, wewe nakujua vizuri sana.
야, 그렇지.
Huwezi kufanya kitu kama hicho.
네가 한 게 아니지.
Hujaua eh? So wewe ulifanya hivyo.
엄마, 저 자수할게요.
Mama, mimi najipeleka polisi, nenda kujisalimisha. Akamwambia, una uhakika kwamba amekufa?
확실히 죽었냐고.
Una uhakika amekufa? Lakini uhakika unao? Anasema nadhani kama amekufa. Imekuwaje mpaka umemua? Imekuwaje kwaje? Anasema nilimchoma na kisu.
있어.
Hicho kisu kiko wapi? Na mwili wake uko wapi? Aya jamani, sasa
칼을 동원의 집에 두고
nimeacha kisu kule nyumbani kwa kina Gingho.
목격자는
Je, kulikuwa na shahidi? Kulikuwa na shahidi ama mtu aliyeshuhudia tukio ambalo umefanya? Anasema shahidi alikana. Anasema hapana, sijui, sijui.
진 사람은 없어.
Anasema sikumuona mtu wote nilipokuwa nakuja nyumbani, sikumuona mtu wote. Anasema pia kuhusu simu yangu, simu yangu pia nimeacha kule mama, eti nimeacha simu kule, na hata pia na kile nilichokiacha ni kitabu kile cha hisabati nimeacha kule.
핸드폰 두고 왔어요. 수학 문제. 엄마,
Hasa mama, acha nijipeleke tu polisi mwenyewe, acha nijipeleke polisi.
빨리, 빨리.
Akamwambia huna haja kufanya hivyo, kwa nini ukajisalimishe? Acha mawange binti yangu, ni sawa tu, usijali.
걱정하지 마.
Mwangalie huyu mwanamke kwa makini. Hii ni picha ambayo inahitaji umakini kweli kweli.
넌 아니야.
Mama akamwambia binti yake usijali, sawa eh? Wewe hujaua, kwa hiyo hauna haja ya kujipeleka ama kwenda kujikamatisha kituo cha polisi,
그럴 아이가 아니야. 네가 사람을 죽였을 리 없어.
sababu haiwezekani ukaua, haina haja kujipeleka kwa mafande. Sasa mama akaamua kulibeba hili kwa namna ambayo sikutegemea, unajua eh? Kwa sababu huyu ni mlezi, alafu akampokea kwa mikono miwili na akamwambia asijali tena. Alivyokuwa mwema zaidi, akamuingiza chumbani na hata basi akasoma ramani kama kuna macho ukuda, hiyo tena ushahidi. Alafu kisha basi akachagua nguo. So lazima binti yake abadilishe hizo nguo kwa sababu yupo na uniform. Uniform kwa Kiswahili si ndo nini? Si ndo sare? Hizo ni sare za shule.
씻고 이걸로 갈아입어.
Alimwambia kaoge na uzibadili hizi nguo.
엄마, 저
Sasa mama, mimi akamwambia ishi hapo hapo, nenda kaoge. Mama hataki kusikia story, sababu ni kama atarumbeta kwake kwamba wewe nenda kujisalimisha na jipeleka kwa maafani, kwamba we tulia hivyo hivyo. Sasa binti kapiga maji. Basi mama akaandaa uji wa maziwa. Baada ya kumimina uji wa maziwa kwenye glass, alichofanya basi akatoa hii hapo. Hiyo ni dawa, ni dawa ya usingizi yani. Maana yake ni kwamba atampelekea binti yake uji huu ambao tayari ameshawekea dawa ya usingizi, kwa maana anataka binti yake lale. Baada ya binti yake kulala, yeye anajua nini ambacho atakachofanya usiku huu. Sasa hivi ni usiku kama kwenye saa 5 kuelekea 6 huko. Mwana wangu hayo. Twende sambamba. Mama hajatetemeka, mimi nilizana kwamba atatetemeka, atahaha, atakuwa na muhao. Lakini mama akatulia tuli tuli. Labda kwa sababu ya utu uzima, pia utu uzima dawa, mama ana utulivu kweli kweli. Binti elewi, utaelewaje sasa katika hali kama hii?
이거 마셔.
Sasa kunywa hii.
따뜻할 때 마셔.
Kunywa ikiwa bado ni ya moto. Mama ana nia gani? Ana malengo gani? Kumnywesha binti yake kinywaji ama kitu ambacho tayari amesha kekea dawa usingizi.
엄마가 화지도 모르잖아.
Akamwambia usijali, ngoja nikaangalie kama yule kijana ni mzima au amekufa. Kwamba anaenda kule tukio lilipotokea nyumbani kwa Ginghong. Akamwambia hapana mama. Mama, mimi najipeleka tu kwa mafande, najipeleka kituo cha polisi nikajisalimishe. Mama aligeuka akampiga jicho, angalia.
엄마까지 공범.
Akamwambia ukijipeleka polisi, mimi pia yenyewe nitakuwa mshirika. Yaani nitachanganywa kwenye kesi. Kwa bali pia mama atenge matatizoni. Kwa mama anaenda kuangalia, je, huyu kijana amekufa ama ni vipi? Twende sambamba. Sasa huko na wasiwasi gani na kati hapo kuna mtaalamu Skills Boy. Huwa anakuletea zile kali tu ambazo ni za moto moto, na mimi sina msaada na wewe. Yaani mpaka na hakikisha kabisa na kunyoosha vilivyo na kuletea zile kali. Ukigeuka ni kali. Ukigeuka ni kali. Ukiangalia chini juu ni kali. Wewe tu kila unaogusa ni kali. Sasa episode ya 7 inafuata ndani ya nyumba kama kawaida.
않겠지만
죽은 사람이 늘어났잖아.
Katika sehemu hii.
완벽했던 그때처럼. 벌써 얘기 다 끝.